Taswira iliyowakaribisha leo. Soko lenyewe limebaki ukiwa baada ya kubomolewa. Kulingana na wachuuzi wenye ghadhabu, hawakupewa muda ili kuondoa bidhaa zao wala ilani ya kuhama kutoka sehemu hiyo wanakotegemea kukimu mahitaji yao.
Na hakuna notice mwenye amepata, na kama kuna mtu amepata notice ainue mkono juu. Hakuna notice tumepata.
Kwa stage hakuna magari. Ukiangalia hapa vitu zimeibiwa. Sasa kama wewe ulikuwa na kibanda utakuta mwingine amebeba ameenda nayo. Utaitoa wapi hiyo pesa ya kuunda kibanda? Na sio shilingi 10.
Aidha, baadhi wanashikilia kuwa hawajakaidi agizo lolote kutoka kwa serikali, huku wakitaka kuonyeshwa mahali mbadala watakapohamia na kuendelea na shughuli zao za kila siku bila kusambaratisha maisha yao na wanaowategemea.
Onyesha mahali tutaenda tutandike, na sisi watu wa Wangige ni watu watii na hatutakataa. Watu wa Wangige tumepigiwa na venye bao ziko na bei kali, tunauliza sisi tunaenda wapi maskini?
Na sio tu wachuuzi kwenye vibanda wameathirika, hata sekta ya uchukuzi wa umma eneo hilo haijasaswa, sasa matatu zikikosa kituo baada ya kilichokuwako kuondolewa.
Tunafaa kuelekea wapi ama tunafaa kubebea wapi? Ukibebea kwa barabara kanjo watakushika, ukibebea kando ya barabara tena askari wanakushika. Tulikuwa tunataka kuuliza sisi tutaenda wapi ama tutaenda kubebea, tutaenda kufanyia kazi yetu wapi?
Ukiangalia kama watu wa Nairobi wanasumbuka saa hii, watu wa Kikuyu tunasumbuka saa hii hakuna magari, tutafanyaje?
Kwa sasa wanaitaka serikali kuwafidia kutokana na uharibifu wa mali yao, kuona soko hilo ndilo kitega uchumi kwao na familia zao. Hawa wanaendelea kukadiria hasara kubwa, ila mwanakandarasi anayeendesha ujenzi wa barabara hii yuko bioni kukamilisha mradi wake. Paul Njau, Runinga ya K24, saa 1.